Msaada wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 14 kwa jina la Yesu. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Amina. Nitasoma Mithali sura ya 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliyemkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi yake ni uongo. Mwenye dharau tafuta hekima asipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele za uso wa mpumbavu, maana utaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa wenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa. Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali auteaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo Ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Amina.
Kuna Mungu wameharibu matendo yao na kufanya machukizo. Hakuna atendaye mema toka mbinguni Bwana, hakuna atendaye mema toka mbinguni. Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyayo maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mikate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yuko pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana arudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Amina. Zaburi ya 14. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mithali 14 imeandikwa: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huhifadhi. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Mwenye dharau hutafuta hekima asipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini mpumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa mwenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hekima ya haki itafanikiwa. Bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika na nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa, akijitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Wajinga hurithi upumbavu, bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa. Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharaulie mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, ribosabo rika usikiliwa sekaramati rabakiusa.
Wabaya huinama mbele za wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharaulie mwenzake hufanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya wenye hekima ni mali zao, na bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya mpumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara.
Mara watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni mwingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Amina.
Tutasoma kwa jina la Yesu Zaburi ya 14. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo ulipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana arudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Soma kwa jina la Yesu Mithali 14. Kila Aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Mwenye dharau hutafuta hekima asiipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu huidharau hatia, bali uko upendeleo kwa wenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, bali mgeni haishiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa. Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali wafadhili na kweli zina wao wawazao mema. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Amwonaye maskini humsuta Muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Amen.
Understand where they are going, but fools deceive themselves. Fools make fun of guilt, but the godly acknowledge it and seek reconciliation. Each heart knows its own bitterness, and no one else can fully share its joy. The house of the wicked will be destroyed, but the tent of the godly will flourish. There is a path before each person that seems right, but it ends in death. Laughter can conceal a heavy heart, but when the laughter ends, the grief remains. Backsliders get what they deserve. Good people receive their reward. Only simpletons believe everything they are told. The prudent carefully consider their steps. The wise are cautious and avoid danger. Fools plunge ahead with reckless confidence. Short-tempered people do foolish things, and schemers are hated. Simpletons are clothed with foolishness, but the prudent are crowned with knowledge. Evil people will bow before good people. The wicked will bow at the gates of the godly. The poor are despised even by their neighbors, while the rich have many friends. It is a sin to belittle one's neighbor. Blessed are those who help the poor. If you plan to do evil, you will be lost. If you plan to do good, you will receive unfailing love and faithfulness.
Work brings profit, but mere talk leads to poverty. Wealth is a crown for the wise. The effort of fools yields on foolishness. A truthful witness saves life, but a false witness is a traitor. Those who fear the Lord are secure. He will be a refuge for their children. Fear of the Lord is a life-giving fountain. It offers escape from the snares of death. A growing population is a king's glory. A prince without subjects has nothing. People with understanding control their anger. A hot temper shows great foolishness. A peaceful heart leads to a healthy body. Jealousy is like cancer in the bones. Those who oppress the poor insult their maker, but helping the poor honors him. The wicked are crushed by disaster, but the godly have a refuge when they die. Wisdom is enshrined in an understanding heart. Wisdom is not found among fools. Godliness makes a nation great, but sin is a disgrace to any people. A king rejoices in wise servants, but is angry with those who disgrace him. Amen.
Tasoma Zaburi ya 14. Tasoma Zaburi ya 14. Nitasoma Zaburi ya 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate? Hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Tasoma Zaburi ya 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nitasoma Mithali ya 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi. Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Mwenye dharau hutafuta hekima asiipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa wenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hekima ya mwenye haki. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli Na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Wajinga hurithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa. Wabaya huinama mbele za wema, na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili za kweli zina wao wawazao mema. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Amwoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Amen.
Majira haya ambayo umeturuhusu kulitafakari neno lako na kuliishi. Na mikuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo Alisa Albano kutoka Gombo Maranatha Church, naleta neno lako kutoka Zaburi ya 150 juu ya nafsi na roho na mwili wa kila anayesikia, nami pia likaniponye na kuwa na faida kwangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa kila anayesikia na kulifuatilia popote alipo katika Afrika yote, Amerika ya Kati, Ulaya, Asia, Australia, bara saba katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo, kila kiumbe kinachosikia na kufuata kikapate kuokolewa na kuponywa kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Kichwa chako cha somo unaweza kaandika, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Hakuna binadamu asiyependa kusifiwa na hakuna kiumbe kisichopenda kusifiwa. Kwa utafiti wangu binafsi niliona, sifa ingeanza kwanza kwa Mungu kuliko kiumbe kingine chini ya jua. Utamwona Mungu akikuhudumia na kukuinua katika maisha yako. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Yoyote wa kijamii au wa kifamilia anaposifiwa husikia furaha na huongeza bidii kwa lile analolitenda. Mfanyakazi iwe wa nyumbani iwe wa mashambani, anapofanya jambo akasifiwa na bwana wake au bibi yake, yani bosi wake, husikia furaha. Na tunaona katika Zaburi hii ya 150 ikielezwa kwamba tumsifu Bwana. Lakini pia tunaelezwa kwamba kumsifu katika patakatifu pake, yani kama hapa tulipo katika nyumba ya ibada hii, tunapaswa kumsifu Bwana.
Sio kila mwaka au kila mwezi, kila siku, Jumapili, Jumatatu, yote mkija mnakuja tu tunaomba Baba atusaidie, Mungu ufanye hivi, Mungu afanye hivi. Kila siku naomba tu. Hata kwa mke anayeomba kila siku kwa mume wake, mume anaona hii kero sasa. Ina maana katika vyote nilivyofanya hakuna kilichofanyika kizuri kwangu. Hata kwa mume pia anapoona kila siku tofauti ikawa haoni shukrani kwa mwenzake, kuna shida hapo. Mtoto pia hivyo hivyo. Kila anayetenda yaliyo mema, sifa hiyo inakuja kwake automatically. Kiongozi yeyote anayewajibika katika nafasi yake, sifa zitakufuata nyuma yake, hahitaji kujisifu yeye. Mzazi yeyote mzuri anayefanya na kuwajibika katika nafasi yake na kujua nafasi aliyonayo, hahitaji kusubiri sifa. Shule yoyote inayofanya vizuri hahitaji matangazo mengi barabarani. Wanafunzi watajaa hiyo shule mpaka wasema walimu, bwana mkuu wa shule anasema, naomba nafasi zimejaa kwenye shule yetu, hatuna nafasi ya kupokea wengine. Kwa nini? Imejaza, ina vitu vizuri. Kanisa au huduma inaweza kujaa mpaka pa kuweka hakuna, kama kanisa hilo linatembea katika misingi inayompendeza Mungu, kuanzia kiongozi mpaka waumini wake. Nimemshangaa Bwana wakati ananiandaa kwa ajili ya somo leo usiku ule, ananiambia utafundisha somo kuhusu sifa. Anakuja hapa tunaambiwa nisome Zaburi ya 14 na Mithali 14. Ukiangalia kuna maelezo yanaelezea yanashabiana na hiki ambacho kiko kwenye Zaburi ya 150 kama ulisoma vizuri kwa utulivu. Ukiona nyumbani kwako utembelee na wageni, wewe ndio mwenye matatizo, hauna sifa njema. Je, jirani yako anasemaje kuhusu wewe? Ukiona hata kuku na ndege watembelee nyumbani kwako, ujue nyumbani kwako kuna shida, huna sifa nzuri. Jaribu kutembelea kwa mtu ambaye ana mahusiano mazuri na sifa nzuri. Kila viumbe vitakuja hapo, ndege wa kila aina watakuja hapo, wanyama wa kila aina watakuja hapo, watu wa kila aina watakuja hapo, watu wa dhehebu na madini tofauti watakuja hapo na kuona kwamba wako salama. Taifa au nchi, serikali ambayo ina mfumo mzuri, utakuta inatembelewa na wageni kutoka nchi mbalimbali, na wakija hapo wanajiona wako salama sana. Moja kati ya mataifa ambayo duniani napenda kulitaja, sio kwamba nimezaliwa hapo na ninaishi hapo, ni taifa la Tanzania. Lina mfumo mzuri ambao limesababisha ndani ya nchi hii tunaishi na wageni ambao wengine wametoka katika mataifa mengi sana, na wakiwa hapo wanajisikia amani, na ukiwaambia leo unatakiwa kuondoka kwenye nchi huwa wanalia. Kwa ya nini? Hali na mfumo mzuri wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina mfumo mzuri tangu kabla ya kupata uhuru na mpaka baada ya kupata uhuru wetu. Ina mfumo ambayo inaleta wengi, watu wanakimbilia hapa. Ni nchi ambayo ilikuwa na makambi mengi ya wakimbizi, ni nchi ambayo ilikuwa pia na wapiganaji na wanaharakati wengi walikuwa wakiishi. Tuna maeneo mbalimbali ambayo yana historia ya makambi ya nchi mbalimbali kutoka Afrika waliokuja kutafuta uhuru wao kupitia nchi hii. Mfumo wa utawala wa taifa la Tanzania umeifanya Tanzania kuwa nchi yenye sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimeanza kukuelezea hapo kuhusu taifa kwa sehemu nagusa, lakini kwa sehemu nitagusa pia kuhusu familia. Nimesema kwenye familia yako, kama hata ndugu mmoja akutembelei, kama hata jirani akutembelei, kuna tatizo, huna sifa nzuri. Unapopita njiani au barabarani, watu wananenaje juu yako? Unapotoa salamu zinapokelewa ama hazipokelewi? Ukiona hazipokelewi, hauna sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona zinapokelewa, una sifa nzuri. Mfugo wako ukitoweka ukaenda kwa jirani, unarejeshwa salama au unapigwa mawe kama mnyama wa porini? Ukiona unapigwa mawe kama mnyama wa porini, hauna sifa nzuri na jirani zako.
Ukiona unarejeshwa vizuri na kuambia jirani, mnyama wako alikuja kwangu, ujue unaishi nao vizuri. Shuleni mtoto anayesoma vizuri darasani na mwenye nidhamu nzuri kwa walimu na kwa wanafunzi wenzake ana marafiki wengi sana. Ukiwa kila mara unaletewa barua na kesi kesi kuhusu mtoto wako shuleni, ujue mtoto wako ana sifa mbaya, na hiyo sifa mbaya inaweza kutoka ikawa ni chanzo ni wewe mzazi. Lakini kama wewe una sifa nzuri, ina maana mpaka watoto wako au mtoto wako atakuwa na sifa nzuri hata huko shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nilisikia kisa cha mmoja kati ya watoto wetu hapa. Nitaeleza moja baada ya mwingine. Aleta, kuna siku alikuwa amepungukiwa nauli ya bodaboda kama aliwahi kunisimulia hivi. Lakini akatokea mtu akasema, mimi nitakuongezea tuende kwa pamoja, na akapata ikamfikisha mpaka sehemu ambayo alikuwa karibia kufika nyumbani. Kwa nini alifanya hivyo? Huyo mtu aliona kuna kitu, inawezekana anamfahamu, ama inawezekana anafahamu wazazi wake, ama anamfahamu huyu mtoto ni wa familia fulani. Lakini kuna nyakati nimewahi kukutana na watu wakisema, tunawafahamu watoto wako kuhani, mchungaji, hata kama hawana nauli tunaweza kuwabeba, hata mke wako tunamchukua, hata kama hawana nauli tunawafahamu. Kwa nini? Sifa yetu njema ambayo Yesu ametujalia kuwa nayo inatufanya kuwa na marafiki wengi kuliko maadui kama watu wanavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wewe unayesema leo ni Mkristo, tafsiri ya Kristo ni mtu aliye mali ya Kristo. Tafsiri ya Kristo ni mtu aliyeokoka, aliyebadilishwa na kuongoka kutoka katika asili ya mambo mabaya. Watu wanakunenaje? Una sifa gani kwako? Mungu ni pendo. Kwa upendo wake akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee. Yohana 17:3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umetengeneza mahusiano gani wewe kwanza na watu unaoishi nao? Kwenye Mithali tumeambiwa amdharurie mwenzie kama ana nini, anakingana na mtu mmoja akasema nasali GOMBO. Wewe usali GOMBO, tabia za kigombo tunazijua. Kuna mtu aliumbuliwa mahali, wewe ulipita tu kwenda kwa moja, hausali pale. Watu wa GOMBO MARANATHA tunawafahamu, sio kwa mavazi, kuna lugha, kuna aina maisha unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa hivi karibuni tunafanya kazi na mwenzangu hapa na timu yetu ya A1 Solution, tuko huko nani na baadhi wengine kutoka Maranatha, tuko huko Chanika. Ni mara ya kwanza tujai kwenda huko, lakini kibali ambacho kimetoka kule mimi bado na mtazamo Mungu anasema okay, huyu ni Mungu. Kuna watu wanasubiri tuwaambie waje lini huku, sisi ndio tujawaambia, kwa sababu kwanza tujipange. Wanataka kuja huku watu wa imani nyingine, naweza kusema Waislamu. Na wengine wamesema fungua hata tawi huko Chanika, tufungue kanisa Chanika, tufungue kliniki. Inawezekana ikafunguliwa, vyote vikafunguliwa. Unataka kiwanja wapi? Mwingine akasema mimi natoa kiwanja changu na ninakujengea, alafu wewe uje uwekeze, alafu utakuwa unalipa taratibu. Muislamu. Mimi siogopi kusema dini, ni Muislamu. Tena kiongozi wa serikali. Tena kiongozi wa serikali. Haya makofi ni kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, sio yangu. Kristo. Huyo anayeonekana ndani yangu anasema unaona huku iko tofauti kule, yani sio natania, kiongozi wa serikali. Sijamwambia hata mke wangu hicho kitu kwamba ni kiongozi wa serikali na wa chama. Viongozi wa serikali na wa chama. Mimi natoa kiwanja changu, ninakujengea unachotaka kujenga, tutalipana taratibu, nitakuwa nalipa kodi kwa muda huo mpaka nitakapopata nami eneo letu. Nikasema subiri kwanza. Kwa mara ya kwanza nimefika, nimeonana naye, na mara ya kwanza akaonyesha utayari huo. Tulipewa kule tufanye kazi siku 3, wao wametupa mwezi mzima na kuendelea.
Yesu asifiwe. Sifa njema. Wanamwona Kristo ndani yetu, wanamwona Mungu ndani yetu. Hawaoni ndevu zangu zenye rangi nyeusi na nyeupe. Wanamwona Kristo ndani yangu. Hawaoni muuza kahawa wa kawaida aliyejichokea. Wanamwona Kristo ndani yangu. Wanamwona Kristo ndani yetu. Tumepita na gari ambayo kisheria hutakiwi kufanya hicho tulichofanya. Askari wanakupisha pita pita. Ilitokea dharura. Kibali. Wewe unakaa unasifia Simba na Yanga, haikusaidii chochote. Sasa unakufa tu kabla wakati wako. Hii nitasema mpaka naondoka. Unakaa unasifia Arsenal na Barcelona, inakusaidia nini? Unakaa unamsifia mwanamuziki fulani wa muziki hapa duniani, inakusaidia nini? Unakaa unasifia movie fulani ya cheza filamu fulani. Mimi sio kwamba nimeigiza, nimeandika script, nimedirect, nimefanya shooting, najua ni producer na ni director wa movie. Sio kitanzania, kimataifa. Nimekataa kufanya kazi Hollywood Marekani, nalipwa dola kuliko rais wako. Nimekataa. Kwa nini Yesu ananiambia sitaki ukae huko? Kitu unachojua kusifu ni kumsifu Yesu. Hata ikienda chooni najisaidia, naweza Bwana Yesu nakushukuru, nisaidia, najisaidia kwa raha. Maana kuna wakati unasaidia mpaka unalia. Nilipita pia hapo. Waliokuwa nyumbani kuja kuniangalia, na unajisaidia chooni unalia mpaka unaona nakufa leo nini? Hapo unaambia Yesu nakushukuru kwa sababu naweza hata kujisaidia pamoja kwa nasikia maumivu ya kutesa. Si hisi ni tiba yangu sasa namna gani? Wewe umewahi kufanya hivyo? Nimeshaona unaongea tena hata sio. Sio kweli. Hakuna binadamu hajapita kwenye milima na mabonde. Hakuna. Hakuna. Sina kumbukumbu nzuri katika maisha yangu. Yaani lazima upite mahali. Tena sisi tuna afadhali, mimi naweza mtumishi wa Mungu, sijapita alikopita Paulo, sijapita alikopita Ayubu. Lakini katika hayo, je, unamsifu Mungu au unamlaani? Siku moja nilitembelea wodi ya vichaa wagonjwa wa afya ya akili pale Muhimbili, nikamkuta mgonjwa mmoja kijana ana afya ya akili mbaya, yani ameharibikiwa na dawa za kulevya na bangi. Alikuwa anamtukana Mungu, matusi makubwa magumu. Na sababu ya ukichaa, mimi nakataa, sababu ya ukichaa. Ndani ya moyo wake kumejaa sifa mbaya. Mimi kichaa au mgonjwa wa akili akiongea na mlevi na mtani au mtu kwenye ndoto, najua hiki ndicho kilicho ndani yake cha ukweli. Kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kimjazacho moyoni mwake. Kilicho ndani ya moyo kuna nini? Sifa mbaya au sifa nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Una sifa gani katika maisha yako? Njema au mbaya? Hallelujah. Yesu ananiambia mfano mmoja ambao uulize. Unaona mume wako amerudi na nyumbani ya kuacha hata senti, mmejipiga piga ukapata mkala kidogo ukaandaa ulichoweza kuandaa. Anakuja kile chakula kidogo ulichojipanga panga ukapika, anakipiga teke, alafu baada ya muda anatapika kuku na chipsi. Alafu unamwambia, oh darling, pole. Okay, hawa kuku na chipsi walikataa kidogo kwenye tumbo. Unachukua yale matapishi unayaondoa, unamfutafuta, unambadilisha nguo, unamwambia kuna chakula kidogo nimepika hiki, labda ule kidogo hicho kimekukataa. Unamchukua unampeleka kama ni bafuni, unaenda unamsafisha, unamuogesha mume wako, unampa pole, unamwambia Bwana Yesu akusaidie. Bahati mbaya hiki chakula labda kilikukataa tu. Anapumzika, unamtandikia kitanda kizuri, analala, unamwombea Bwana Yesu mpe usingizi mwema. Kama unajua ni mambo ya dawa, ambie si nikupe dawa ya kuzuia matapishi, usiendelee kutapika mpenzi. Pole. Na watoto kama walikuwa hawajalala, wanasema baba pole. Wamekula kuku na chips, bahati mbaya wamekukataa baba, si wenzio tumekula mihogo ya kukaanga hapa. Lakini tunashukuru tumeshushia na maji. Mungu akubariki baba yetu mzuri tu. Baba pole.
Sisi nyumbani kwetu kuna mtoto kila kitu atakwambia pole, ukijikwaa pole, ukipiga chafya pole, anaitwa Aleta. Tutamkumbuka kwa hilo. Mungu ampe mume mwema na familia nzuri namna hiyo. Baba analala usingizi, unambembeleza kama hajalala vizuri, unachukua tenzi unamwimbia mpaka analala usingizi. Akiamka asubuhi, ndio unaenda kazini mpenzi. Haya, kazi njema. Hapa kidogo tumepungukiwa na mafuta na hiki, kama utaweza tujalia. Sawa, hivi jana nilifanyaje? Nikamwambia ulikuja tu, kwani ilikuwaje? Jana ilikuwa vizuri. Nakutakia kazi njema. Hivi nitapika nikapiga. Hiyo kutapika si bahati mbaya inatokea, kwani unatapika kila siku? Si ni leo tu. Jana tulitapika, wewe nenda tu. Na kama utasikia hali mbaya, chukua vidonge hivi vitakusaidia. Hivi unaja kumuita mchungaji niwaambie mume na mke tunagombana huko ndani? Au kwenda serikali ya mtaa kwenda kushtaki kwamba mnagombana huko ndani? Hivi huyu mwanamume atakuwa chizi kama akirudi tena ataenda kunywa pombe. Utamshangaa anarudi mapema kuliko kawaida. Hey, leo mbona umerudi mapema? Baba karudi mapema leo. Pole baba. Anakuja na mikukukuku, anakuja na michipsi. Ndio hivyo umemaliza yani. There is a power katika upendo, nguvu kubwa katika upendo. Anasema huyu mwanamume atakuwa chizi kama akirudi tena ataenda kunywa pombe. Utamshangaa anarudi mapema kuliko kawaida. Hey, leo mbona umerudi mapema? Baba karudi mapema leo. Pole baba. Anakuja na mikukukuku, anakuja na michipsi. Ndio hivyo umemaliza yani. There is a power katika upendo, nguvu kubwa katika upendo. Anasema hawajakuelewa, ndio maana wapigi makofi. Amen. Yaani ni kitu kidogo sana. Lakini angalia huyu mwingine karudi na matapiki, shenzi, ng'ombe, mbwa, kiti moto, we mkubwa. Na watoto sema ndio baba, mpige mama, mpe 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 mama, mpe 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 mama. Hiyo ni nyumba cha nyumba, mpe mpe mama, mpe. Hey, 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 hey. Shenzi, baba tunakula chips peke yake, sio tunakula miogo kila siku kumbe mpe mpe mama, muongezee, mpe lingine, mpe dongo. Kabisa, tazama malaya mkubwa wewe. Hapo ndani watoto wa kike na wa kiume wanasikia na wanashangilia. Hiyo nyumba ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa malaya yako. Sasa anaondoka anakaa mwaka mzima umuone. Usimwambie aende. Bwana Yesu asifiwe. Hii iko pande mbili, ipo pia upande wa kwetu wanaume na upande wa wanawake. Wako wanawake wanalewa mpaka wanaogopa. Na ni wababe huko ndani, wana vitu vya ajabu huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaonyesha kwamba hukumuonyesha ubaya aliofanya kuwa ni ubaya, ulimuonyesha upendo katika ubaya aliofanya, na matokeo yake yeye mwenyewe anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Umemnyoshia na nguo zake vizuri asubuhi, umempa ambaye bwana imekaa vizuri. Imependeza, imependeza, baba safari njema, kazi njema. Watoto nao wanamwambia baba. Lakini baba kalamu ilikuwa imeniishia shuleni. Ukikumbuka ninunulie. Baba atauliza, nini kingine unataka? Uniform hii mpaka uniform mpaka imebadilika rangi kwa sababu ndio hiyo tu. Nimepiga nyuzi, nimepiga viraka mpaka tumekwisha pa kuweka baba. Lakini ananisaidia hivyo hivyo. Mungu akubariki baba, upate hela nunulie na nyingine ya pili. Umeona? Yule baba lazima kama hatarudia hatajirekebisha huyo chizi kichwani. Na uzidi kumwombea. Endelea kumuonesha upendo na kumsifia katika mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kama unataka kumsifu Bwana na hujaweza kumsifu unayekaa naye chumbani, una tatizo. Kama unaweza kumsifu Bwana huko kanisani mitaani na hujaweza kumsifu mtoto wako kwa jambo dogo anaweza kufanya kule ndani, bado hujaokoka. Si kweli kwamba kila kitu huyo anafanya vyote ni kanisani kwenye ibada, kwa sababu mume wako hakukupa hela ya kwenda saluni Jumamosi. Kuna mtu hana cha kufanya kwenye hicho kichwa. Inawezekana ana nywele nzuri kuliko zako, lakini ana kansa kwenye kichwa chake ya ngozi. Yuko pale Ocean Road na ni mrembo kuliko wewe. Wakati unasema Utaenda kanisani leo kwa sababu baba au mama hakukupa vazi zuri jipya kama wala fulani. Kuna watu wanakuja kanisani kama fashion show, wanakuja kwenye ibada mpaka apate gauni jipya au apate nguo mpya kwa kiume wa kike. Bila hivyo hawezi kuja kanisani, na kwamba siji leo. Na wengine kwa kuishiwa wanakuwa wakiazima azima ya dada, ya shangazi, ya nani, ya nani. Yaani kila Jumapili aonekana amekuja na gauni jipya au na nguo mpya, lakini nyingi za kuazima. Wakati unatafuta nguo za kuvaa, kuna mtu yuko pale Muhimbili ana sare moja tu ya hospitali kwa sababu mwili wake uko pale anaugua. Umempa Mungu sifa gani katika maisha yako? Kwamba asante kwa sababu ninaweza, nimepata hata gauni cha kwenda leo hiki, nimepata hizi nywele zangu za nywele zako za kipilipili ukaziosha vizuri, ukafunga kilemba chako ukaja kanisani, kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unatupa chakula kwenye jalala, kuna mtu anatafuta hicho kipande cha mkate jalalani ili ale, anagombana na kunguru na nyau na wagonjwa wa afya ya akili. Kama unaweza kusema leo sitaki chakula hiki, badilisha maneno yako. Kuna siku hutakuwa na cha kuchagua. Kuna siku utakosa cha kuchagua. Na Mungu anaweza akaruhusu hiyo siku ukutane nayo ukiwa hai hivi kwamba leo unaanza kusema kumbe ugali wa muhogo nao ni mtamu hivi, kumbe mlenda nao unaweza ukalia chakula kaenda, si mpaka upate nao mlenda wenyewe. Sio kwamba ugali wa muhogo ni mbaya, ni chakula ni ukiandaliwa vizuri ni mzuri tu, na mlenda ukiandaa vizuri tu, ukiandaliwa vizuri tu unakalia chakula nao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati ilifika maisha yaligoma, niko mwenyewe hapo, nimeshatoka kwa wazazi, nimeshajitegemea. Goma limekataa, tuko masela tunakaa ghetto. Leo vipi tunakwenda kwa mwanangu hapa kuna chenga imebaki ya nini? Ya sembe. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hii leta sufuria mwanangu, leta sufuria pale, kwa sufuria ikapigwa moto kwanza jikoni ikauke usi. Alafu tukachukua maji tukapiga chia. Ili majirani wasikie jamaa wanakaanga huko. Tunapika pilau leo. Sijui kama watu waelewi. Chenga dona inalika mwanangu. Vuruga vuruga papa. Baba da, bwana Elisa leo ile pilau si la maana. Kumbe tunakula chenga ya nini ya sembe hapo. Alafu unashushia na maji safi. Alafu tukitoka nje tumechukua vijiti vyetu vile tu switch. Alafu ile maini uliona wapi? Mwisho nataka kuyaota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mwenye pumzi na msifu nani? Bwana. Msifie Mungu kwa sababu unaishi Tanzania, msifie Mungu kwa sababu unaishi hapo katika hiyo nchi unayoishi, msifie Mungu kwa sababu pale unaishi katika ile bara kwamba maisha yako yako hivi. Mshukuru Mungu na kumsifu kwa vile hali ulionayo. Alafu kama unataka mabadiliko mwambie. Unapomsifu analeta mabadiliko. Unapomsifu analeta mabadiliko. Anajua unamjali. Kuna mengine Mungu ameruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Wewe ni mfano wa pekee katika maisha yako. Baba yake na mama mmoja hivi, mtoto wake alizaliwa katika hali ya mtindio wa ubongo, wanaita tahaira. Yeye alipoona vile akasema, mtoto wangu nampeleka shule za watu wenye akili timamu kama wengine. Akawa anamtrain kama mtoto ambaye sio mwenye mtindio wa ubongo. Akafanya vizuri na akaja kuwa mtu mashuhuri duniani. Mama aliona huyu mtoto wangu, wataalamu waambia huyu mtoto wako ni tahaira, ana mtindio wa ubongo, mpeleke kwenye vituo maalum vya kulea. Akasema mimi sipeleki, napeleka shule za kawaida. Na akampeleka na akamsomesha na akamfundisha. Nikwambie ni nani? Anaitwa Sylvester Stallone Rambo. Leo ni mtu mmoja mashuhuri duniani, anazeeka katika hiyo. Mama yake aliona kwamba sipeleke kwenye mambo ambayo hayafai. Ulemavu wake akabadilisha, akasema huu utakuwa mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ile hali yake ya udhaifu. Kuna mtumishi pia mmoja amezaliwa na kidole kimoja, mkono kidole kimoja, sio mikono hakuna. Leo ni mashuhuri kwa Injili. Aliangalia udhaifu wake akasema huu utaishi kwa mengi. Ni kama wale wakoma walipoona sisi ni wakoma kwenye Biblia. Katika hali hii tukikaa hapa tunakufa kwa njaa, tukienda kwa Washami watatuua, basi tuwafuate huko walipo ili tukapate kama kufa tufe tukitetea haki yetu ya kuishi katika kula. Unachukua njaa kiboko yao.
Wakapambana, wakaanza kukimbia, wanatembea. Kumbe wakati wanatembea wanakimbia, Mungu akabadilisha vile. Unajua wale wakoma wengine, ina maana hata kidole kimoja hamna, kwa hiyo ile miguu yake inakuwa kama kwato fulani, ki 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 ki. Wakaona jamaa kule wakasema bwana, hii ni vita inakuja, magari ya kivita yanakuja. Wakakimbia, wakaacha vyakula, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu, wakaacha kila kitu mahali pale. Wakoma wakajichukulia vile. Kishindo cha wakoma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapitia katika hali gani? Uko katika hali gani? Hiyo hali ulionayo, msifu Mungu. Utajiri, umaskini, ufukara, ugonjwa, udhaifu, kimo chako, umbo lako, msifu Mungu. Na katika kumsifu utaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunafuga pale mbwa, ukimsifia anafurahi, anatikisa mpaka na mkia. Anaelewa kama vizuri, vizuri, vizuri. Sifu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Kwa wale ambao nyumbani kwao wana dressing table, wana ile kioo kikubwa, unaingia pale kwenye kioo chako unajiangalia, sio peke yako kule ndani au na mwenzako, unaanza kujiangalia kuanzia utosini mpaka unyayo. Mungu alivyokuumba katika umbo zuri, katika mfano wa kipekee, kwamba wewe unafanana na Mungu aliye hai vile ulivyo, kama ni mfupi, kama ni mnene, kama ni mwembamba, kama ni mweusi, kama ni rangi gani, unajijua, unamwambia Mungu, mimi umeniumba kwa mfano wako na sura yako, ninakushukuru, ninakuwakilisha hapa duniani kwa mfano wa kipekee. Wewe ni mimi umenifanya kuwa wa thamani, umenifanya kuwa na heshima, umenifanya kuwa na pekee. Watu wanaonapo uniangalia na kuniona ni wa pekee. Mungu, ninakusifu na kutukuza. Mwambie hivyo kwenye nchi. Kuna mtu anakukera, kuna mtu anakuuzi, mchukue mweke kwenye picha, mwambie nakusifu na msifu huyu. Mungu, huyu ni mtu wako, uliumba kwa mfano wako na sura yako, huyu ni wa kwako. Umeruhusu nikae kwake. Inua mikono yako juu, twende tuombe. Sema, Bwana Yesu, leo ninakusifu, ninakusifu kwa kuwa uliniumba kwa mfano na sura nzuri. Taifa ulilonipa, nakusifu katika mali unaniweka katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, nakusifu kwa ajili ya nywele ulizonipa, nakushukuru kwa ajili ya musa ulionipa, kwa ndevu ulionipa, kwa macho, kope. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya vidole vya miguu ulionipa. Asante kwa ajili ya mume, asante kwa ajili ya mke, mwambie hivyo. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya mtoto, asante kwa ajili ya mahali unakoishi. Kuna wengine hawana pa kuishi, wanaishi kama ndege, leo hapa kwenye mti huu, kesho wako pale. Lakini wewe una mahali pa kuishi. Mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa mahali pa kulala. Asante kwa sababu umenipa kitanda kizuri. Asante kwa sababu umenipa nyumba nzuri. Asante kwa sababu umenipa hata mahali pa kuabudu. Asante kwa sababu umenipa mtumishi anayejali maisha yangu. Mungu mbariki, Mungu muinue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu umeniruhusu niishi Lumumba, Kidibu, Mkombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, taifa langu la Tanzania. Asante kwa sababu umenipa rais mzuri, umenipa mfumo wa chama kinachotawala vizuri. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kuniruhusu kuishi Tanzania. Kuna watu wanaitamani Tanzania wanaililia. Mungu nakushukuru kwa ajili ya nchi hii. Mungu ninakurudishia sifa na shukrani zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana nakushukuru kwa ajili ya uzuri na amani iliyo katika taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu Kristo aliye hai, nalinua jina lako na lisifu na kutukuza kivyote. Endelea kusema unavyoweza kusema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya taifa zuri la Tanzania, ninakushukuru kwa ajili ya Afrika Mashariki, ninakushukuru kwa ajili ya Afrika ambayo umetuweka tuishi. Ninakushukuru Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya mfumo ambao uko katika taifa la Tanzania. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya hali inayoendelea katika taifa la Tanzania. Ninakushukuru kwa sababu kila hali Mungu umeruhusu kwa ajili ya kila kitu ni nyakati yake. Bwana ninakushukuru Bwana, ninalinua jina lako na lisifu Bwana. Ninakushukuru katika ukuu wako na uweza. Asante kwa ajili ya kunimilikisha mashamba, asante kwa kunimilikisha ardhi, asante kwa kuwa Bwana Yesu umenipa nafasi ya kufanya haya, asante kwa kuwa umeniruhusu kuishi katika nchi hii njema. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu aliye hai, Yesu Kristo, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu unatenda katika ukuu wako na uweza. Asante kwa kuwa Bwana umenipa akili ya kujitambua. Mungu ninajua ya kwamba pasipo wewe nisingeweza kuishi, pasipo wewe singekuwa hapa nilipo leo. Hata utumishi huu ninakuwakilisha wewe Bwana Yesu, ukazidi kuonekana katika ukuu wako. Gombo Maranatha Church, nakushukuru Bwana kwa kibali alichotoa Yesu Kristo ili kufanya kazi yako pamoja nawe. Mimi Bwana ninastahili kwa neema yako na kwa neema zako Bwana. Mungu ninakushukuru kwa sababu umenipa Aitan, ninakushukuru kwa sababu umenipa Aleta, ninakushukuru kwa sababu umenipa Anne mke wangu, asante kwa sababu umenipa A1 Solution, asante kwa sababu umenipa Gombo Maranatha, A1, umenipa G Media. Ninakushukuru kwa sababu vyote hivi ni vya kwako, umenipa tu nivitunze ili kuna siku nitatoa hesabu. Yesu ninakushukuru na nitoe hesabu njema, kwa kuwa ninajua Chief Auditors utakuwa ni wewe Bwana utakaye kuja kuhakiki kile ambacho nimefanya. Ninajua Kristo utakuja kuhakiki vile ulivyonipa, nimevitumia kwa utukufu wako kwa ajili ya anasa. Mungu ninakushukuru kwa ajili hii. Je, niliomba kwa muda usiku kwa mchana kwa ajili ya nchi, niliomba kwa ajili ya Rais Yesu, ninaomba ninakushukuru kwa ajili ya Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan mheshimiwa, ambaye Yesu ametupa kwa sababu ana mapana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu amenisaidia Kwenye mitihani yangu nilikuwa nafanya, nilikuwa naona mitihani ya kawaida tu kama mitihani ya shule.
Uliga darasa la ngapi? Naomba tueleze.
Mitihani ya taifa darasa la 7. Nilikuwa kila nikifanya naona tu mitihani ya kawaida. Japokuwa ile juzi nilipokuwa nafanya mitihani ya mwisho, kwenye mtihani wa English, yani ulikuwa ni mtihani mrahisi, lakini nikaa nalala. Nilikuja kushtuka na kuja kuandika hivi, na kuja kuangalia, nimekata maswali mengi, yani nimeandika ovyo ovyo sababu nilikuwa nimelala. Nilitaka kumwambia msimamizi anipe karatasi nyingine, lakini nikaogopa, nikakaa tu kimya. Nikakusanya tu mtihani ukiwa hivyo hivyo, nikaa nimekata. Mitihani mingine pia hivyo hivyo, nilikuwa mengine nilikuwa nimelala, nilikuwa nakata, nilikuwa nachafua. Lakini naamini Mungu atakuwa amenisaidia. Kwa sababu nilikuwa naona mitihani ya kawaida. Naamini tu Mungu atanisaidia, nitafaulu. Lakini namshukuru Bwana Yesu amenisaidia, nimehitimu. Nasubiria tu mahafali. Amina.
Na pia ukamtukuza Mungu kwamba wanamwamini Mungu katika yale ambayo wamefanya hilo la saba, kwamba Mungu ataenda kutukuzwa. Amen. Tunaendelea kuombea pia kwa sababu bado adui ana uwezo wa kupambana hata kwenye matokeo. Amen. Akabadilisha matokeo. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kudumu katika kuyaombea hayo. Wanaosaisha Roho Mtakatifu ahusike, matokeo yanapotoka pia Roho Mtakatifu ahusike, maana adui ana uwezo wa kubadilisha kabisa. Amen. Amen. Nikaribishe mtu ambaye anaweza akamshukuru Mungu kile ambacho anadhani kwamba Mungu anaenda kutukuzwa, kwa maana kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Mimi nimesema kwa kweli nilikuwa natafakari hapa vitu vingi, lakini nikafikiria jinsi ambavyo unakula chakula ni kitamu alafu kinanukia, kinatoka huku ndani kikiwa kimeshatoka kitu kingine na unakichukia. Unakichukia mwenyewe kabisa. Hutaki hata kukisikia, unaweza kuziba na pua. Hakifai. Huyu Mungu ajabu sana. Amen. Kunafanyika nini huku mwilini? Hatujui. Huyo ndo Mungu. Amen. Ikinaingia kitu kama mbegu, amina, lakini anatoka ti binadamu. Mwenye akili na viungo vyote. Kinafanyika nini huku mwilini? Kinabadilika, mimi mwenyewe hata sielewi kinachoendelea. Lakini Mungu huyu wa ajabu sana. Tuna vingi vya kumtukuza Mungu. Haleluya. Amen. Lakini mimi nikifikiria nilivyookolewa kutoka huko makolokoloni. Huko ndingi ndingi huko. Leo hii niko hapa nasimama mbele za Mungu. Wakati wenzangu wako wanaendelea kupiga nyanga. Ni mambo ya ajabu sana. Amina. Haleluya. Nilipokuwa nasoma hii Mithali 14 leo nimeona vitu vingi sana. Sana. Sana sana sana. Yaani niliposoma leo Mithali 14 nimeona yaani mpaka nikawa nifika mahali nacheka, nimeandika vingi hata nikaona havitoshi. Amen. Kuna vitu vingi sana ambavyo hapo Mungu anazungumzia kwa habari ya mwenye hekima. Ina maana kwamba mwenye Kristo ndani yake. Kristo ndio hekima ambayo anazungumzia kwenye ile Mithali 8. Mimi ni hekima, mimi nina nguvu. Amen. Na napozungumzia kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba kwa mikono yake. Wengi wanadhani kwamba mwili huu wa nje. Mungu anapozungumzia mwanamke ni kwa habari ya kanisa, ni kwa habari yako wewe, mimi na wewe. Amina. Jinsi ambavyo tunaweza tukawa na hekima huyu Yesu na kujenga nyumba zetu wenyewe katika ulimwengu wa roho mbinguni kule. Amina. Haitoshi kuja kukaa hapa na kuabudu na kutoka, lakini unafanya nini ambapo kule mbinguni anajua kwamba sasa hivi kajenga huyu, sasa hivi kajenga. Hiyo ndio hekima. Unafanya nini kila siku mpaka mwaka unaisha? Haleluya. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tukiwa mabibi harusi tunatakiwa tuzidishe hekima kila siku ya kujenga ufalme wa Kristo, wa kujenga kule mbinguni. Kila siku malaika wachukue taji kwamba kaleta nondo leo, kaleta tofali leo, kafanya hivi tayari, kafanya hivi tayari. Ndivyo hivyo, tuwe na hekima na tuzidishe kuwa na hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Sasa ukiangalia mwanamke wa kimwili utakuwa umechelewa. Nikaribishe mtu ambaye ana neno la kumtukuza Kristo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru sana Mungu na kumtukuza, napenda kumsifu kwa kuwa yuko pamoja na mimi. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniumba mimi kama mama, nikasoma, nikapata mume, nikapata watoto, wajukuu ninao, namshukuru Mungu. Na alinipa maono ya kuwa na ardhi ambayo mpaka sasa naimiliki kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu sana sana sana, pamoja na mapito mbalimbali niliyopita, lakini Mungu ananiwezesha, anasema na mimi mpaka amenifikisha umri huu wa miaka 70 kasoro mwaka mmoja. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu pia, yani nimepita katika pito hili la mwisho, kiuno kilikuwa kinanisumbua sana, pamoja na nyonga ya paja, miguu kufa ganzi, magoti yalikuwa yanauma, lingine limevimba, lakini namshukuru Mungu mpaka hivi leo naendelea vizuri. Nimekuja shingo inaniuma, lakini kwa mahubiri haya ya kumsifu Mungu na kumtukuza, namshukuru Mungu, shingo yangu imepona. Jina la Yesu.
Pokea sifa e Bwana milele milele milele, pokea sifa e Bwana, pokea sifa. Karibu sana mwenye kumtukuza Bwana na msifu Bwana, kila mwenye pumzi, karibu. Au nasubiri mpaka sauti mpya ndio utakuwa na neno la kumsifu Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Utukufu kwa Bwana Yesu Kristo. Tumpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Mimi nitaongea tu mambo machache. Mosi ni kwamba kuwepo tu kwako hapa, yaani wewe shida sio kuokoka, kuwepo Gombo Maranatha ni kwa neema peke yake, wapendwa. Yapo makanisa mengi sana, lakini upo Gombo Maranatha hata leo, utukufu ni kwake Bwana. Kuna ups and downs nyingi, lakini mpaka upo ni kwa neema sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia kuhusu sifa, shukrani na hatua. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizi nitazielekeza kwa Gombo Maranatha. Tunamshukuru sana Mungu kwa kile ambacho Mungu amekiachilia kwenye ibada hii njema ya sifa. Mungu amezidi kutukuzwa sana. Hatua ambazo tunazifikia Gombo Maranatha, wapendwa, kama mnakumbuka GMC haikuwa hivi mnavyoiona. Gombo Maranatha hapo awali kati na Gombo Gambo hakukuwa na jengo kama hivi. Kwa maana yake mpaka hatua ambayo tumefika sasa hivi tunaenda kuwezeka juu ni kwa neema. Makofi mpigeni Bwana Yesu Kristo. Usafiri ule pale ni kwa neema. Makofi Bwana Yesu Kristo. Jambo kubwa la kipekee pia, na tunamshukuru Mungu pia kutukutanisha pia na mama mtumishi na baba ni kwa neema pia. Namshukuru sana Mungu, naomba makofi tafadhali kwao. Waambieni waliobakia watapishana na gari la mshahara.
Namtukuza Mungu kwa kweli, kama walivyotangulia mtumishi kusema kwamba jambo la kwanza kuwepo tu kwenye hema ya Bwana. Ninamshukuru sana kwa sababu wako wengine sasa hivi wanahangaika, hawana mpango na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani ya miongoni mwa familia au ukoo ukachaguliwa wewe kuwa mtumishi wa Mungu, ukapata neema na kibali kumjua huyu Mungu. Kwa kweli namtukuza sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya changamoto na mapito, muda mwingine mtu mmoja ndani ya familia aliye kuniambia, Dacheo, hivi wewe ndio huyo Mungu umeng'ang'ana naye tangu hata sasa hivi? Nawaambia kabisa, tena ni mzaliwa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Hubadiliki hata siku moja. Nikamwambia siwezi kupata tabu duniani na mbinguni. Huyu Mungu ni mwangu, ameniumba akaniweka na liko kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kabisa katika maisha yangu sitamwacha hata dakika moja. Ninamtukuza kwa sababu ameniumba na kunifanya hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo mengi sana ya kusema. Zaburi ya 30, Mungu amenichagua katika miongoni mwa wengi akaniweka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi hii huwa siku zote sitaacha kuitukuza, kumtukuza Mungu kwa neno lake.
Lakini pia nashukuru kwa sababu neno lake ameliweka ndani yangu. Haleluya. Lakini la tatu, napenda sana kumtukuza
Nguvu ya Mungu iko kubwa sana, imeachiliwa lakini watu wapokee. Yaani Mungu ameachilia uwepo wake wa ajabu, ameachilia nguvu zake kwa kupitia huyo mtumishi, sio kwa nguvu zangu, kwa ajili ya neno aliachilia ndani ya mtumishi. Basi namtukuza Mungu sana kwa ajili ya mtumishi, namtukuza sana Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye alimpa utii, alimpa unyenyekevu, alimpa utayari wa kufanya kazi ya Mungu. Ninashukuru sana, ninashukuru sana Mungu huyu aliye hai. Ninakutukuza Mungu wa miungu, ninakutukuza Mfalme. Oribosi, oribosi karaba, oribakamba basikara, oribakisirio, rabakabatikiri babati, rakasika rabatina rabakabalasa, erikosi mtumishi, orabasikara, oribababatibabatika, asikarabatibabatibo, rekasiri, arabakabarake, ariasira, Asante Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante Mfalme, ukamwinue Mungu, ukamwinue Mfalme na kuadhimisha Mfalme. Oribasikiri oribakambara kafasirio rikosi. Oh, asante, asante Mfalme, oh, asante.